Kwa hiyo baada ya uzinduzi wa kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, niliona nikutane nanyi tena kwa mambo muhimu katika kuendeleza kampeni hii. La kwanza, lazima muelewe, Mheshimiwa Rais alipotoa pongezi aliniasa kwamba sio pongezi hizi tunazitoa alafu mwisho wa safari mnabweteka. Sasa mimi nataka kampeni hii iwe endelevu, na lazima iwe endelevu kwa sababu kampeni nyingi zilizoanzishwa ziliishia njiani kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo sisi tumepata nafasi ya kuzisoma, kuzielewa, kuzifanyia kazi, na ndio maana tukaja na kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam ambayo ni kampeni kabambe na endelevu, sio ya nguvu ya soda. Na ili iwe hivyo, mambo muhimu yafuatayo lazima muyazingatie. Kampeni hii, kwa sababu nyie ndio mliko huko na kwa sababu tumewaunganisha na Wenyeviti wa mitaa kwa pamoja, muongee lugha moja, mkasimamie pamoja mambo haya nitakayoyataja. La kwanza, changamoto ya kuwa na mkoa uliochafuliwa kimazingira, usiokuwa safi. Tulibaini moja ya changamoto ni kutokana na ufanyaji biashara holela. Chanzo cha uchafu, chanzo cha uchafuzi wa mazingira ni kutokana na ufanyaji biashara holela. Na kwa kuwa changamoto hiyo tumeshaiondoa baada ya kuwapanga vizuri wafanyabiashara wadogo, maana yake jambo kubwa na muhimu kuwa na kampeni endelevu, moja ni kuendelea kudhibiti biashara holela, yaani yale maeneo matano yaliyotajwa yaendelee kubaki vile vile. Usifanye biashara kwenye road reserve, usifanye biashara kwenye mitaro na mifereji, usifanye biashara kwenye njia za wapita kwa miguu, usifanye biashara mbele ya mwenye duka, usifanye biashara kwenye taasisi za umma na kujenga vibanda katika shule. Maeneo matano. Kwa hiyo ili kuwa endelevu ni kuendelea kudhibiti ufanyaji biashara holela. Hilo la kwanza. Na ndio maana kikao cha mwisho niliwaeleza nini mikakati baada ya kuwapanga vizuri wamachinga. Nilisema mambo muhimu manne. La kwanza ni kuendelea kudhibiti biashara holela, kuendelea kuwapanga. La pili, kuboresha maeneo walipo wanapofanyia biashara sasa. La tatu, kusafisha maeneo haya, na la nne, kuhakikisha hawarudi tena katika maeneo ya zamani. Sasa la kwanza ndio hilo, kudhibiti ufanyaji biashara holela, biashara holela upya au kurudi kwa zamani ilivyokuwa. Kwa hiyo hili lisimamiwe, na uzuri tumefanya kazi nzuri, na hata viongozi wa machinga ukiwauliza sasa hivi wanasema kazi ni kwa serikali yenyewe kuyasimamia maeneo haya. Jambo la pili ni kuhakikisha muda wote Katika mtaa wako, katika kata yako ni safi. Maana yake huu usafi unaoendelea uwe endelevu, na wananchi ni waombe tubadilike. Usafi uanze na wewe mwenyewe kwenye eneo lako. Hivi ukisafisha nyumba yako ukasema na mita 5 kuelekea kwenye barabara, na kila mmoja akifanya hivyo tayari ni usafi. Usafi kwenye eneo lako, kuzunguka nyumba yako, usafi uanze na wewe, na tuelimishe hivyo. Usafi huu tunaufanya sio wa serikali, sio wa mkuu wa mkoa, ni usafi wetu. Dar es Salaam ukiwa safi, utasikia mikoa mingine huko kuna kipindupindu, Dar es Salaam itaendelea kuwa salama, kwa sababu chanzo cha magonjwa ya mlipuko ni uchafu. Ukisikia kipindupindu maana yake ni uchafu, hutaki kulemba maneno, ni uchafu. Kwa hiyo tuwahimize wananchi kufanya usafi muda wote. Mnapita mnaangalia, watu wasitupe takataka ovyo. Kwa hiyo hilo ni muhimu. Eneo lako, mtaa wako, muda wote uangalie uwe safi. Tatu ni usafi wa pamoja wa kila mwisho wa mwezi kuanzia saa 12:30 mpaka saa 3 asubuhi. Usafi wa pamoja katika mtaa wenu, katika soko lenu, katika taasisi yenu. Unaweza kusema bwana, leo tuko kanisani, tunafanya usafi kanisani, msikitini, katika taasisi yetu, katika shule. Leo chuo cha kodi wafanye usafi wenyewe pale, chuo cha ustawi wa jamii, chuo cha FM, CBE, taasisi wafanye usafi. Na katika usafi sio wa kufagia tu na kuokota takataka, tuangalie na mitaro yetu, tukazibue ile mitaro ambayo iliathiriwa kwa biashara holela, mifereji izibuliwe. Sasa leo nimekuja na jambo lingine la kudhibiti kudanganyana kwamba kuna usafi unafanyika au haufanyiki. Nimekuja nimetengeneza fomu hapa. Kuna fomu ya kwanza itakuwa inajazwa na mtendaji wa mtaa, chini atasaini mwenyekiti wa mtaa. Inasema hivi: taarifa ya usafi wa pamoja wa mwezi. Kipengele cha kwanza, mtaa, kata, wilaya. Unaandika mtaa Ukwamani, kata Kawe, wilaya Kinondoni. Kipengele B, leo tarehe dash dash, unajaza siku ya Jumamosi wa mwisho wa mwezi dash dash, unautaja ule mwezi. Hizi fomu mtakuwa nazo muda wote. Nathibitisha kuwa wananchi wa mtaa unaojaza Ukwamani wamefanya usafi wa pamoja katika maeneo yafuatayo. Nimeweka maeneo manne, unajaza. Moja, kuzibua mitaa, fanya usafi sokoni, watu wamefagia, tumechoma takataka, unatoa maelezo. Tudhibiti swala la gereji bubu, magari mabovu kukaa barabarani. Nendeni huko Tandale huko, unaona kabisa migari yote ile watu baada ya kuweka nyumbani kwao wameweka barabarani. Alafu baada ya wamachinga kuondoka, wanaochukua hayo maeneo sasa hivi ni watu wa car wash, zinakuwa kwa kasi kubwa. Hamuoni hizo car wash, inaibuka hapa, inaibuka hapa, na wanaohusika ni TARURA na TANROAD. Nyie hamuoni au si Udhibiti ukoje?